Hivi si unakumbuka lile sakata ambalo lilipata headlines sana kuhusu Esma Platnumz pamoja na Harmonize, ambapo ikawa inasadikika kwamba kunakuwa na mgogoro, kulikuwa kuna sitofahamu katika familia ya Esma mpaka tukamwona Esma akaomba msamaha mtandaoni akimuomba kaka yake Diamond, mama yake Mama Dangote, lakini pia na kaka yake Romy Jons pamoja na wengine, kulingana na kile ambacho kilikuwa kimetokea kikihisiwa ya kuwa ni kilisababishwa na yeye na ukaribu wake na Harmonize. Anyway, kama ukumbuke, ngoja nikukumbushe tu kwa haraka haraka story ambazo zilikuwa zikisadikika kama zikisemekana ni ya kwamba ukaribu wa Esma na Harmonize ulikuwa ni mkubwa ambao ukapelekea kuhisiwa ni wa mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho wengi wakaamini Esma alikosea kukifanya kwa sababu aliokwaza familia yake kutokana na familia hizi mbili kutokuwa na ukaribu. Yani toka Harmonize aondoke katika record label WCB, hakuwahi kukuwa na uhusiano mzuri kati yake yeye pamoja na bosi wake Diamond Platnumz, lakini pia na hata familia kiujumla, na hiyo ikapelekea kutokushuhudia kumuona Harmonize kwenye matukio WCB wala WCB kwenye matukio yote ya Konde Gang. Sasa hiyo story kwa Esma kuonekana ana uhusiano wa kimapenzi, basi ikadaiwa kwamba familia ikupenda na ikachukizwa sana. Sasa baada ya pale ikasadikika kwamba Esma aliachana na Harmonize, ndio maana akarudi nyumbani na akaomba radhi kwa sababu mwezi mtukufu ulikuwa unaanza. Sasa mwezi mtukufu umeisha na sikukuu ndo hizi hapa zaidi tayari zimefika. Tunashuhudia tena Harmonize akishare namna ambavyo Esma amehusika kwenye wimbo ambao Harmonize ameshirikishwa na DJ7. Huyu DJ7 ni DJ wa Harmonize ambaye wimbo umeachiliwa ndani ya siku mbili hizi. Sasa kwenye huu wimbo ambao Harmonize ameushare na ameshiriki, kuna sauti za mtoto wa kike zinasikika, na Harmonize leo amekiri kwa mara ya kwanza kwamba sauti hizo ni sauti ya Esma Platnumz. Harmonize ameposti wimbo huo kionjo, akaandika Idi Mubarak my people, DJ7 featuring Single Boy and Esma, say yes. Out now. I didn't want to say this but I have to give shout out to the queen. Hizo sauti za kike za chini zilizopendezesha hapo kwenye Baby Kitendawili, Tega na ziona popo mbili, macho. Esma Platnumz done it. Thanks for the pure love and friendship. Chima, God bless you. Lincoln Bio Chopa TZ made me do this. Sasa Harmonize hapa kawagusa sasa tena, ama ameibua tena gumzo nyingine, ameibua tena mijadala mingine kuonesha kwamba kumbe kipindi akiwa na ukaribu na Esma waliweza kufanya kitu kama hiki kumbe. Yaani zile sauti ameweka wazi ya kwamba ni sauti za Esma Platnumz. Kwa ina maana kama Esma aliweza kufanya hii, ina maana ni wimbo muda mrefu ama ni wimbo ambao hivi karibuni. Ina maana yeye Esma na Harmonize hawajaachana moja kwa moja kama ambavyo watu walikuwa wakidai kwenye mitandao kwamba wana uhusiano wa kimapenzi. Na kama waliachana, kwa nini wameamua kutoa? Walishirikishwa ama ilikuwaje? Hayo ni sehemu ya maswali tu ambayo na wewe na imani utakuwa unajiuliza. Tutasubiri tuone Esma yeye atasema nini, atacomment nini au ataongea nini, ama tu ataamua kukausha kulingana na hichi ambacho tayari kimeshawekwa huku mtandaoni. Ila kwa hivi sasa ni hiyo, tunashare na wewe update na tutaendelea kukupatia zaidi kwa yale ambayo tutakuwa tukiyapokea on time.